Hali ya usalama katika Bahari Nyekundu, yaani Red Sea, imetajwa kuathiri mizigo inayosafirishwa kwa asilimia 20, ambapo imesababisha ongezeko la gharama za uchukuzi baharini kwa mizigo iliyotokea mashariki ya mbali na kusini mwa Ulaya inayopitia njia hiyo kuja nchini. Miongoni mwa mizigo iliyoathiriwa ni pamoja na meli za mizigo iliyotoka katika nchi za Urusi, Ukraine, Ufaransa, Uturuki, China na nchi za Afrika Magharibi. Katibu mtendaji wa chama cha Umoja wa Mawakala wa Forodha TAFA, Elitunu Mallamia, amesema uharamia unaoendelea katika Bahari Nyekundu, yani Red Sea, imesababisha wenye meli kuongeza gharama za ulinzi, kwani meli zinalazimika kutumia escort ya polisi kusindikiza meli, hatua ambayo gharama hizo hujumuishwa katika ukokotoaji wa kodi baada ya mzigo kuwasili bandarini.
Inakuwa kwenye mizigo inayohusiana na mafuta, vile vile vyakula kama ngano zinazotoka Marekani au bara Amerika pamoja na hapa hizi nchi zenye vita kidogo za Ukraine na Urusi. Kwa hiyo pia athari nyingine kidogo inaonekana kwenye mbolea ambayo nayo inatokana na mbolea zinazotokana na mafuta. Kwa hiyo hapo ndio mahali ambapo lazima athari itaonekana. Kingine ambacho tunakiona kwamba kinaleta athari ni kwenye bei za uchukuzi wa makontena, yaani makasha.
Hapo hapo kwenye bei, katibu. Hapo awali ilikuweje na sasa hivi imeenda kuweje?
Sasa unajua namna ambavyo bei zinaathiriwa kutokana na hali ya usalama inatokana na zile tunaweza kusema hisia za uhatarishi.